On Sunday, the former Prime Minister came out to explain the main reason why he engaged in the handshake.
Unajua tulishikana na Uhuru baada ya mambo kwenda mrama, na nyinyi watu wa Kibra ndio mlikuwa kwenye mstari wa mbele siku ile ambayo mambo ilikuwa mrama, mliingia kule Uhuru Park alfajiri mapema, sawa sawa. Baadaye tukazungumza na Uhuru, tukakubaliana naye. Ile mambo tulikuwa tunapigana naye, tukasema tuweke timu ya kuangalia, si BBI, sawa sawa. Tulikubaliana Uhuru ya kwamba tunataka kurekebisha Kenya,
He said that the main reason for the handshake was to save lives that had been lost during elections.
tusirudi tena kwa uchaguzi, watu wakufe, watu wauane.
He also said that another objective was to eliminate poverty in the country.
Tukasema vile vile tunataka kumaliza mambo ya ufukara,
Corruption also came out as a reason why the Building Bridges Initiative was formed.
tunataka kumaliza mambo ya ufisadi, sawa. Tunataka kumaliza mambo ya ukosefu ya usalama na ukosefu wa kazi katika taifa letu. Hiyo ni maana ya kuweka BBI. BBI inakuja.
The handshake has not been met well by a section of leaders, who see it as a way of rewarding people who were left out of government. Stay with the Kenya News Channel for more news on this.